Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Maziwa ya mama na umuhimu wake kwa mtoto. Maziwa ya mama ni maziwa yanayotolewa na mama ili kumnyonyesha mtoto. Maziwa hayo ndio chanzo cha msingi cha lishe kwa mtoto kabla hajapata uwezo wa kula vyakula vingine, yaani tokea kuzaliwa kwake hadi miezi 6 na kuendelea mbele. Kwa kawaida zipo njia kadha wa kadha ambazo hutumika kuweza kumpatia mtoto maziwa toka kwa mama. Njia hizo ni kama vile mtoto kunyonya, mama kumnyonyesha mtoto ye mwenyewe ama kukamuliwa kisha akanyweshwa kupitia chupa, kikombe ama kitu kingine. Na wakati mwingine tumeshuhudia mama mmoja akimnyonyesha mtoto hata ambaye si wake. Lakini inapendeza zaidi endapo kutakuwa kuna maridhiano baina huyo mama anayenyonyesha mtoto ambaye sio wake na wamiliki wa huyo mtoto. Shirika la Afya Duniani linapendekeza kuwa kunyonyesha mtoto pekee ni vema ikaenda hadi miezi 6 ndipo vyakula vikaanzishwa, kwani kunyonyesha kunaendelea kutoa manufaa wakati wote mtoto atakapokuwa akinyonya, vile anavyoanza, katikati hata mwisho wa safari yake hiyo. Kuna faida nyingi sana ambazo zimetambulika ikiwa mtoto ataendelea kupata maziwa ya mama. Faida hizo ni pamoja na mtoto kupunguzwa hatari ya kifo cha ghafla cha watoto wachanga ambacho kimekuwa kikiripotiwa kwa watoto wengi. Jambo la pili, maziwa ni msaada kwa akili ya mtoto. Maziwa hayo yameendelea kuripotiwa pia yanapunguza magonjwa mengi sana yasimpate mama, ikiwa ni pamoja na saratani, matatizo ya kupumua na shida nyingine ambazo zaweza kuhatarisha afya ya ukuaji ya mtoto. Vile vile kunyonyesha pia hutoa manufaa ya kiafya kwa mama, humsaidia mama kurejea katika hali yake ya awali, huku ikipunguza kuvuja kwa damu baada ya kujifungua, na wakati mwingine husaidia mama kurudi katika uzito wake wa awali. Na swala jingine, kunyonyesha hupunguza hatari ya saratani ya matiti kwa mama. Hivyo ni vema mama akachukua jukumu la kunyonyesha, ijapokuwa katika kipindi hiki wakina mama wengi huona kwamba eti kunyonyesha ni chanzo cha kuharibu matiti yao. Hata hivyo, jambo la kujiuliza ni kwamba we mama ambaye una afya bora kipindi hiki, endapo mama yako asingekunyonyesha vizuri na kukulea vile ipasavyo, leo hii ungekuwa wewe? Sasa kama mama ulitunzwa vizuri, kwa nini na wewe usimtunze vizuri huyo mwanao? Yote katika yote ni jambo jema endapo mama atapangilia vizuri mlo kamili usiokosa matunda, maji ya kutosha, na pia ajipe muda mzuri wa kupumzika, na ndipo atakuwa na uwezo mzuri wa kumnyonyesha mtoto wake.